Mchungaji Warieli, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana mtu wa Mungu. Bwana asifiwe pia.
Amina, na nimefurahi sana leo kukutembelea.
Na kushukuru sana.
Baba, leo nimetamani tuanzie hapa licha kwamba tutazungumza mengine. Watu wakisema mchungaji Warieli ni nani? Kwa sababu limeonekana limekuwa jina maarufu sana. Ni mtu ambaye anafanya nini? Kabla ya Warieli huyo tunayemfahamu leo, ulikuwa ni nani?
Warieli Akio ni mtumishi wa Mungu na ni mchungaji msaidizi katika kanisa la Pentecost ya Kaloleni, DNPC hapa Arusha, na hapa ndipo ambapo kwa sasa ninamtumikia Mungu katika madhabahu hii ya Bwana. Lakini kabla ya hapo nilikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini huduma kile ambacho kilikuwa ndani yangu kilikuwa bado hakijaanza kuonekana na kuanza kuchipuka. Lakini toka utoto wangu nilikuwa ni mtumishi wa Mungu, na utumishi ulianzia mbali sana, kwa sababu toka nikiwa kijana mdogo kabisa nilikuwa ninafanya huduma na kule kanisani kwetu nilikuwa mwalimu wa Sunday school, lakini pia nilikuwa ninahudumu kwenye kwaya mbalimbali katika kanisa letu, na nilikuwa ninafanya huduma mbalimbali kwenye kanisa letu kama kuimba, kuhudumia watu, kuombea watu, lakini kipindi kile nikiwa kijana mdogo sana.
Okay. Okay. Ambapo ulikuwa ni wapi huko?
Ni kanisa la Pentecoste Ngurudoto.
Okay.
Ya kanisa la Pentecoste Ngurudoto, na ndiko ambapo nilikuwa ninasali toka nikiwa Sunday school, toka nikiwa mdogo, na Sunday school nilianzia kule.
Sawa.
Kwa hiyo mchungaji wangu kwa nyakati hizo nikiwa kijana alikuwa ni Pastor Elisaria Nanyaro.
Okay.
Kwa hiyo nimekulia kwenye kanisa lake, nimelelewa kiroho kwenye kanisa lake, nimekuwa kijana kule kule. Kwa hiyo mpaka nilipokuja mjini na nikaja kwenye madhabahu hii kwa shughuli zangu za kibiashara, lakini nilipofika mjini nilijoin hapa kwenye madhabahu ya Mungu, kanisa la Pentecost Kaloleni.
Okay.
Naam.
Uliaminiwa kwa haraka kiasi gani ukapewa madhabahu kubwa kama hii, tena katikati ya mji, watu ni wengi, makanisa yameanzishwa hapa makubwa ya siku nyingi, huenda kuna watumishi wengi walikuja lakini hawajapata nafasi ambayo unayo sasa hivi.
Mimi nadhani ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ndio ambayo ilinisaidia hata kuaminiwa mpaka nikafikia hapa. Ni kweli kama wanavyosema kwamba hii ni madhabahu kubwa sana na ni kanisa kubwa sana na liko katikati ya mji, na hata sasa unavyozungumza watu ni wengi, ni kweli. Lakini ni kweli kabisa niliaminiwa na nilipoaminiwa kwa ile neema ambayo ilikuwa ndani yangu ambayo Mungu alinipa, baada ya kuaminiwa ikaanza kutoka. Ile huduma iliyokuwa ndani yangu baada ya kuaminiwa ikaanza kutoka na ikaanza kuenea mpaka sasa nimepata kibali kwa Mungu, nilipata kibali kwa Mungu na nikapata kibali kwa mchungaji wangu kiongozi, akaniamini na hatimaye nikaanza kutumika. Kwa hiyo mchungaji wangu kiongozi anaitwa Gerard Bigurube, ambaye ndio aliniamini na kunipa madhabahu ambayo ninaendelea kutumika mpaka leo.
Okay. Okay. Ili uwe mchungaji ambaye unaaminika kama wewe, inakugharimu gharama kiasi gani? Kiasi kwamba uwe mchungaji ambaye hata sisi ambao tuko nje hatuna mashaka na uchungaji wako.
Gharama inanigharimu. Kuaminiwa kuwa mchungaji kuna gharama. Gharama ni maombi. Mambo ya kiroho yanahitaji maombi. Mambo ya kiroho yanahitaji maombi. Kwa hiyo nadhani gharama ambayo nimeipata ni kuomba. Nimeingia gharama za kuomba na hatimaye Mungu akanipa kibali na nikapata kuaminiwa. Kwa hiyo gharama ninayotumia ni kuomba na kuwepo kwenye uwepo wa Mungu sana ili kuweza kuhudumia watu, kwa sababu kile ambacho ninakitoa kwa ajili ya watu kinatokana na gharama ambayo unaingia ya maombi.
Okay.
Unapokuwa kwenye maombi na unapokuwa kwenye uso wa Bwana mara kwa mara, basi Mungu anakupa cha kuwapa watu.
Okay.
Yeah.
Unajisikia mzigo kiasi gani unaposikia mtumishi mwingine anasemwa kwa mabaya? Yaani unasikia tu yule bwana sio mtumishi bwana. Yaani huko nje unasikiaje? Yaani mtu ambaye mko kwenye kundi moja lakini watu wanakuwa hawana imani naye.
Ninajisikia vibaya. Sipendi mtumishi mwingine kusema kwa mabaya. Sifurahii. Ni kama wewe au mimi ambacho sipendi kusikia mtu akinisema vibaya.
Lakini pia na mimi siwezi kusikia vizuri mtumishi mwingine akisemwa kwa mabaya. Kwa hiyo ninachojaribu kufanya ni kuendelea kumwombea huyo mtu, hata kama hayo yanayozungumzwa nayo, ninachokiamini ni kwamba mkono wa Bwana unaweza kumrejesha na kurudi katika njia, kama ikitokea akasemwa kwa mabaya na hayo mabaya anayosemwa nayo anayo, au hayo madhaifu anayo, ninachokifanya mimi ni kumwombea ili mkono wa Bwana uweze kumrejesha. Rehema za Bwana ni nyingi, na kama mtu atakubaliana na Mungu, basi Mungu anaweza akamrehemu na akamrejesha kwenye njia.
Mimi nimepita pita huko mtaani kwa sababu hata kipindi cha Yesu alikuwa anauliza wale wanafunzi wake, watu wananisemaje huko? Wengine wakasema Bwana, wanasema wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo huko nje watu wanasema sema kwamba Bwana na wewe ni mtumishi kweli. Sasa katika hoja yangu ya msingi ni hivi kwamba wengi, baadhi ya watumishi, inaonekana kwamba kazi ya utumishi ni biashara. Yaani ukikaa, yani inaonekana hapo ni sehemu ya dili. Hii wewe unachukuliaje?
Sikubaliani na namna watu wanavyosema kwamba kazi ya utumishi au huduma ni biashara, lakini naweza nikakubaliana na hicho anachokisema. Mimi kwa upande wangu sikubaliani kwamba ni biashara, lakini naweza nikakubaliana na hicho anachokisema na vile watu wanavyosema, kwa sababu kwa kipindi hiki kuna watu ambao kuna watumishi kweli ambao wanasababisha hayo yanayosemwa yakasemwa yakawepo. Yaani wanasababisha hao kuna watumishi ambao wanafanya hayo yanayozungumzwa huko mitaani yakawa ni kweli. Kwa hiyo mimi sikubaliani kwamba kazi ya utumishi ni biashara, kwa sababu mimi sifanyi utumishi kama biashara.
Sawa.
Lakini ninaweza nikakubaliana na wewe kwamba hayo wanayosema huko nje yanawezekana yakawa ni usahihi. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya watumishi ambao wameruhusu hayo yakasemwa, na hicho kinachokisemwa kuna baadhi ya wanafanya. Kwa hiyo mimi ninaweza nikasema kwangu mimi utumishi si biashara au huduma sio biashara, kwa sababu Biblia inazungumza kwamba mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo chochote ninachokitoa kwa watu sitaki malipo. Lakini kuna wengine tunasikia kama ulivyosema unasikia huko nje, lakini na mimi pia ninasikia kwamba kuna watu wanafanya hii huduma kibiashara, kwa sababu pia nimekuwa nikihudumia watu wengi, na wengi wanapokuja wananieleza shida zao. Ninapoanza kuombea, wengine wanaanzia mbali, wanasema kwamba nilienda mahali fulani na nikashindwa kuhudumiwa kwa sababu nilitakiwa nitoe fedha.
Okay.
Kwa hiyo hicho unachokizungumza ninakubaliana nacho, lakini kwa upande wangu mimi sina, hakifanyiki kabisa kabisa.
Kabla ya kuondoka hapo, hapa tumesema hili kanisa liko katikati ya mji.
Yeah.
Hapa ni Kaloleni mtazamaji, na hapa Kaloleni mtumishi, usiku mambo yanabadilika hapa. Biashara za ngono sio mbali hapa, na nje ya kuta hizi pia nyakati za usiku nakuta mabinti na vijana wamejibanza huku. Hili kwako, uliwahi kumuuliza Mungu nini ambacho kinafanyika ingalau kuwepo kwa kanisa hili kubadilike kabisa hapa Kaloleni, biashara za mabinti kujiuza pamoja na vijana kuwanunua mabinti ziishe?
Kusaga, mojawapo ya vitu ambavyo vinaniumiza ni hilo nalo nalizungumzia. Hilo lipo na kanisa letu ni kubwa na liko katikati ya mji na liko maeneo ambayo kwa kweli kuna mabinti na biashara zinafanyika za kuuza miili yao na wengine kununua miili yao. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lipo na limekuwa likiniumiza sana Kusaga, na katika maombi yangu, na nina muda kabisa kumuuliza Mungu, kumwambia ni nini kinachoendelea. Lakini kila ninapokwenda mbele za Mungu ninasikia sauti ikiniambia ni madhabahu. Ni madhabahu zipo. So kabla ya kufanya kitu chochote, unapoingia kwenye maombi unatakiwa kuvunja madhabahu za maeneo. Kwa hiyo kuna madhabahu ziko hapa ambazo zinalazimisha hivyo vitu vifanyike. Kabla ya kuwaondoa mabinti unatakiwa kudili kwenye ulimwengu wa roho, kuvunja madhabahu. Kwa sababu kila kitu kinaanzia ulimwengu wa roho. So haya mabinti wanachokifanya ni kitu kinatokana na madhabahu za giza. Kwa hiyo huwezi ukawafukuza, huwezi ukafanya. Unachotakiwa wewe ni kuhubiri Injili ili Mungu aweze kubadilisha mioyo yao na kuwavuta kutoka huko na kuacha hiyo biashara ambayo kwa kweli ni biashara ambayo haikubaliki mbele za Mungu. Lakini pia Tumekuwa tukifanya ibada za kuvunja madhabahu. Ukisikia tunafanya ibada za kuvunja madhabahu zinazozuia watu wasifanikiwe, zinazozuia maisha ya watu yasisogee, ni pamoja na hizi madhabahu tunazivunja, kwa sababu hizo ni madhabahu ambazo zinazuia maisha ya watu yasiende, zinazuia maisha ya watu yasifanikiwe, lakini zinaleta uharibifu wa kisaikolojia kwenye maisha ya watu, hususan mabinti. Kwa hiyo tumekuwa tukiomba, na mimi nimekuwa nikiwa na vipindi vyangu vya kuomba kwa ajili ya eneo hili na kuomba kwa ajili ya vitu kama hivi ili viweze kuondoka. Nachoweza kukuahidi ni kwamba Mungu wetu ni mwaminifu sana, na kuna wakati utaona kabisa, kuna wakati utafika ili eneo utakuta linalo ili na hiyo biashara tena, kwa sababu haiwezekani kanisa la Mungu likawepo na hizo biashara zikaendelea kuwepo.
Lakini biashara ya muda mrefu sana hii.
Ni ya muda mrefu, lakini kuna wakati itaondoka. Hicho ndicho ninachokiamini.
Unahisi ni nani ambao wanafanya hii biashara kuendelea kuwepo? Kama mtumishi, unahisi nini ambacho kinaifanya biashara iendelee kuwepo hapa?
Kwanza kinachofanya hizi biashara ziendelee kuwepo hapa, nimekwambia ni madhabahu. Kwa hiyo tunashughulika na madhabahu za giza, kwa sababu hizi ni madhabahu za giza.
Okay.
Kwa hiyo kitu anachokifanya wao mabinti kimetokana na madhabahu za giza. Kwa hiyo ni mpango ulioandaliwa na shetani, ni mpango ulioandaliwa na giza.
Lakini mtumishi, unakuta hao hao ambao ndio waumini wako, unakuta hao pia ni mabinti zao. Yaani hao hao washirika ambao wakati mwingine ndio tunaombea, hao hao ni watoto wetu ambao pia wanafanya hizo biashara. Sasa huwa hakuna connection hapo kwamba wakati mwingine tunatumia nguvu nyingi kuvunja madhabahu, lakini ambao tunawahudumia hawajaamua kumaliza hili.
Tumekuwa tukiwafundisha, tumekuwa tukiombea, lakini tumekuwa tukiwafundisha njia sahihi ya wao kuweza kuishi. Unakumbuka kuna mtu mmoja ambaye Yesu alimponya, alikuwa ni mgonjwa wa miaka 38. Na baadaye akamkuta hekaluni, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Kwa hiyo kumbe ile shida aliyokuwa nayo ilikuwa inatokana na dhambi alizozifanya. Ndio maana akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Tafsiri yake ni kwamba ile shida aliyokuwa nayo ilitokana na dhambi. Kwa hiyo tunachokifanya wakati tunahudumia watu, tunawafungua watu, tunachokifanya ni kuwafundisha namna ambavyo wanapaswa kuishi.
Okay.
Na kwa namna tunavyowafundisha, na kwa namna tunavyowaombea, na kwa namna tunavyowaweka karibu na Mungu, na ibada za mara kwa mara na maombi ya mara kwa mara, ninachokiamini kabisa hawa watu watakuja kuwa watu wazuri sana.
Okay.
Kwa sababu maombi hajawahi kushindwa, na Mungu hakuna kitu amewahi kushindwa. So Mungu wetu anaweza akabadilisha kila kitu. Aliwahi kubadilisha wengi sana. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba mabinti zetu pamoja nao wanaotuzunguka ambao wanafanya hizo biashara, ninaamini Kusaga kwamba kuna kipindi hizo biashara zitakuwa zimefutika, kwa sababu Mungu bado yuko kazini.
Namna ambavyo maombi yanafanyika hapa, yanafanyika kwa nguvu, wakati mwingine watu wanaguswa. Kuna wale ambao wameguswa kabisa, siku akaja kukuambia mchungaji, kwa kweli mimi nilikuwa nafanya biashara ya kujiuza hapa, lakini nilivyosikia maombi yako mimi nimeacha, nimeamua kuja kanisani.
Yesu hapo na shuhuda zimeshatokea kabisa. Ya kabisa. Na mmoja alikuja akashuhudia siku moja, akasema alikuwa anafanya hiyo biashara kabisa, tulimpa nafasi ya kushuhudia siku ya Jumamosi. Akasema alikuwa anafanya hiyo biashara, lakini alipotoka amekuja hapa, ameguswa na nguvu za Mungu hapa na amefunguliwa, ameacha kabisa, hana tena hamu na ile biashara, amejisikia kuikataa kabisa. Tafsiri yake ni kwamba Yesu aliingia ndani yake na kubadilisha na kuondoa ile spiriti. Kwa hiyo wapo waliokuja wameshuhudia kwamba walikuwa wanafanya hizo biashara na hatimaye wameacha. Kwa hiyo huduma hii inafanya mambo makubwa sana kuhakikisha kwamba watu wengi sana wanafunguliwa kutoka kwenye vifungo ambavyo vimewafunga vya aina mbalimbali.
Mtumishi, kwa tathmini zako, sijui kama utafanya hili kwamba utalizungumziaje. Idadi ya watu wengi washirika wenu makanisani ni wanawake na sio wanaume, na hata watu wengi wanaokuja kwenye maombi kama haya wakati mwingine ni wamama, wanaomba kwa mzigo na kilio kikubwa. Hata kama kuna idadi kubwa ya wanaume, lakini hailingani na idadi ya wanawake. Na hata kama kanisani kuna kwaya, utakuja tu kuniambia idadi ya wamama ambao wanaimba kwaya ni wengi kuliko wanaume, utakuta wanaume ni wawili watatu. Hili mtumishi, shida ni nini? Wanaume wameingiwa na nini?
Wanaume wengi ni kwa sababu tu wanadhani kwamba wako salama, kwamba unajua pia ule mtaa, mimi ni mtu ambaye siwezi kwenda ibadani, sina muda. Lakini wanaume wengi pia siku hizi wanakuja ibadani. Lakini nakubaliana kabisa na kauli yako kwamba wakina mama ndio wengi au wanawake ndio wengi. Na hii ni kuambie Kusaga, ni kwa sababu mwanamke ndio ana mzigo wa familia kuliko mwanaume.
Sawa.
Mwanaume ana mzigo wa familia, lakini mwanamke ndio mwenye mzigo wa familia kuliko mwanaume. Na mwanamke ndio anataka vitu vizuri vitokee kwenye familia na kwenye ndoa yake kuliko hata mwanaume. Mwanaume anaweza akafikiri, mwanaume anafikiri kwamba akitoka asubuhi kwenda kufanya kazi, anajua anaweza akafanikiwa kupitia kazi anayofanya.
Lakini mwanamke anaenda zaidi, anajua mbali tu na kazi, lakini hiyo kazi ya mume wangu inahitaji maombi. Lakini ili ya watoto wafanikiwe wanahitaji maombi, kitu ambacho mwanaume hicho hawezi akafikiri. Yeye anafikiri kwamba yeye ni kufanya tu kazi alafu apate ada, awalishe, awatembelee watoto, awapeleke watoto shuleni. So hata mwanaume akiona mtoto amefeli hawezi akafikiria haraka haraka kwamba kuna kitu kinatendeka katika ulimwengu wa roho. Lakini mwanamke ni haraka sana, anajua kabisa kwamba huyu mtoto si kawaida. Huyu mtoto alikuwa yuko vizuri lakini hayuko vizuri leo, kwa hiyo huyu ni kwenye maombi. Kwa hiyo ufahamu wa mwanamke unafanya kazi haraka sana kwenye ulimwengu wa roho kuliko ufahamu wa mwanaume. Mwanaume anafanya, ufahamu wake unafanya kazi, lakini kwenye issue za kiroho wanaume wako active sana. Unakumbuka hata Yesu waliokuwa wanamhudumia ni wanawake. Unakumbuka hata Yesu wakati amefufuka, waliokuwa kwanza kufika kaburini ni mwanamke. Kwa hiyo wanawake wamekuwa wakiwa na mzigo na familia zao na maisha ya familia kuliko wanaume. Kwa hiyo ndio maana unawakuta wako ibada.
Kwa hiyo wanaume tuna kiburi cha uzima.
Wanaume inawezekana wako na kiburi cha uzima kama ulivyosema, lakini siku hizi namshukuru Mungu kwamba siku hizi wanaume wamefunguka tofauti na kule mwanzo. Sasa hivi wanajaa kwenye madhabahu. Wako wengi kwenye madhabahu. Nimekuwa nikifanya ibada za lunch hawa wanaume wamekuwa ni wengi. Nimekuwa nikifanya ibada mbalimbali.
Lakini utakuta amekuja kwa jambo zito limempiga huko, ndio anakuja pale.
Wanaume wengi wanakuja kwa sababu kuna jambo limewapiga, huenda ndoa, huenda amepoteza kazi, ndio anakimbia. Lakini tumekuwa tukiwafundisha na nimekuwa nikiwaambia kwamba usimtafute Mungu wakati tu umepata shida. Lakini Mungu kila wakati unatakiwa kumtafuta. Kwa sababu kinachovuruga kazi yako, kinachovuruga ndoa yako, kinachovuruga maisha yako hakitokei mwilini, kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Maisha huwa yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho.
Okay.
Kwa hiyo ukiweza kuyafata maisha kwenye ulimwengu wa roho, unaweza ukayaporomosha yakaja mwilini. Na maisha huwa yanafuatwa kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi. Yaani ukishakuwa ni mtu wa maombi, ukishakuwa ni mtu wa neno la Mungu, ukishakuwa ni mtu wa ibada, yale maisha unayoyataka wewe hakuna kinachoweza kuyazuia, yanaweza kuja kwenye ulimwengu wa mwili.
Sawa sawa. Mtumishi, tumalize na hili. Tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2023 hii, tumesaliwa na siku chache tu kuelekea 2024. Wakristo pamoja na wale wote ambao wanakutazama hivi sasa, ambaye ni binadamu, atakiwa azingatie nini? Kwa sababu mwishoni mwa mwaka amekuwepo mengi ambayo wakati mwingine hayaelezeki.
Kwa kweli mwishoni mwa mwaka ni kweli kumekuwa na mambo mengi ambayo hayaelezeki. Lakini huyu mtu ambaye ananisikiliza na kunitazama, anachopaswa kufanya ni kuwa makini na kumweka Mungu mbele. Haiwezekani toka mwanzo Mungu yuko na wewe, alafu mwishoni tu wa mwaka ambao ni siku chache tu ukaanza kujitoa kwenye mikono ya Mungu. Kwa hiyo ni vyema sana kwenye hizi sherehe za mwaka za mwishoni mwa mwaka watu wanatakiwa kuwa makini sana. Hata mtu anayeendesha gari lake, hata mtu anayesafiri anatakiwa kuwa makini na anatakiwa kumkabidhi Mungu maisha yake. Na anatakiwa kuwa makini na anatakiwa kufanya sala na kuhakikisha kwamba afanye vitu ambavyo vinaleta uvunjifu wa amani. Kwa sababu Yesu Kristo aliyezaliwa, tumetoka kusherehekea, aliyezaliwa ni mfalme wa amani. Kwa hiyo tusifanye kitu ambacho kinaweza kikavunja amani au kikaleta sintofahamu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia tu kuambia tu watazamaji ni kuwa makini na hizi sherehe za mwisho wa mwaka.
Hizi sherehe zimekuwa na matukio mengi, wakati mwingine ya kutisha, ajali nyingi mwishoni mwa mwaka, baadhi ya watu wakiamini kwamba huenda wale ambao wana miungu yao ndio kafara zinatoka humo. Mabasi mengi yanapata ajali, watu wanasafiri, wengine hawafiki. Sasa tuamini hilo ama tuamini kipi kati ya haya watu wanayosema?
Hayo watu wanayosema mimi sina uhakika nayo kwa 100% kwamba kuna kafara zitatolewaga mwisho wa mwaka. Mimi sina uhakika nayo, kwa hiyo siwezi kuyazungumzia hayo. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba sisi tuliookoka na kila mtu ambaye ana Mungu ndani yake hatakiwi kuishi maisha ya hofu. Hata kama kuna kafara zinatolewaga, hata kama kuna ajali, aziondoe tu kwenye akili zake, aamini kwamba Mungu ndio anatulinda siku zote. Yule aliyetulinda toka Januari atatulinda tena mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo siamini kama kuna kafara zinatolewaga, hata kama zipo haziwezi zikawashinda wana wa Mungu. Kwa sababu kuna kafara ambayo ilishatolewa zaidi ya kafara zote ambazo zinatajwa au kufanyika. Kafara ya damu ya Yesu ni kafara kubwa sana ambayo hakuna kafara inaweza ikasimama ndani ya damu ya Yesu. Kwa hiyo watu wakiwa na Yesu Kristo watavuka mwaka salama.
Mchungaji, uliwahi kupata jaribu gumu ambalo uliwahi kusema kwa kinywa chako kwamba ukadhani kwamba Mungu hayupo tangu umeanza utumishi?
Toka nimeanza utumishi
Yaani ukapata gumu ambalo ukasema kweli kwa namna hii sioni kama Mungu yupo.
sijawahi kupata jaribu ambalo niliwahi kusema kwamba Mungu hayupo. Ya kabisa.
Lakini unayapata
Majaribu yapo, lakini sijafikia sehemu ya kusema kwamba
Mungu hayupo.
Mungu hayupo. Kwa sababu Hakuna kitu ambacho kinaweza kikanisababisha mimi nikasema kwamba Mungu hayupo. Lakini majaribu yapo, tunayapata, lakini huwa hatuyasemi kwa watu kwa sababu sio kwamba watumishi hawapitii majaribu.
Huwa mnaumizwa hata nyinyi?
Yes, tunaumizwa sana, tunaumizwa sana. Majaribu yapo sana, vikwazo vipo sana.
Vinavyowaumiza ni nini yani?
Ya, mambo mengi sana yanaweza kutumiza kwenye huduma hizi tunazozifanya. Kuna kukatishana tamaa, kuna kusemwa. Hiyo ni majaribu. Kuna mambo mengi yani ambayo yanaweza kukatisha tamaa ambayo singeweza kuyasema hapa, lakini ni mengi. Mojawapo ni hayo nimekusema, kukatishwa tamaa na kusemwa.
Okay.
Hayo ni mambo ambayo mtumishi ukiyasikia unaweza ukajikuta umekata tamaa au umevunjika moyo, lakini kusema kwamba Mungu hayupo, hapana.
Huwa familia zenu mnazitengenezaje ingalau ziwe na zile tabia ambazo nyie mnazo kama watumishi? Kwa sababu tabia yako tunaifahamu kama mtumishi, lakini unaweza ukakutana na mtoto wa mtumishi, ukasema huyu naye ni mtoto wa mchungaji, mbona yuko namna hii? Watu wanashangaa, hata huyu ni mtoto wa mchungaji Akio, watu wanashangaa. Sasa huwa mnapata muda wa kuzungumza na watoto wenu, ama ni kama yale ambayo wakati mwingine unatumika sana pia mtu unasahau familia yako?
Tunapata muda kuongea na watoto wetu na familia zetu, namna ambavyo wanatakiwa kuishi na namna ambavyo wanatakiwa kuwa, kwa sababu wanajua kabisa kwamba mimi ni mtumishi.
Sawa.
Naona na automatically nikishakuwa mtumishi na watoto wangu wanatakiwa kuwa watumishi na mke wangu anatakiwa kuwa mtumishi. Uzuri ni kwamba tu kwamba Mungu anaonaga kitu kilichoko ndani ya mtu toka hata hajazaliwa.
Sawa.
Kwa hiyo Mungu kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani yako, Mungu anakupa mtu ambaye mnaweza kuendana. Kwa mfano Mungu akishaona kitu kilichoko ndani yako, kwa sababu yeye ndo amekiweka, atakupa mke ambaye anaweza kusimama na wewe na atakupa mke ambaye anathamini kile ulicho nacho. Kwa hiyo tunamshukuru, mimi kama mtumishi Akio, namshukuru Mungu kwamba Mungu alinipa mke mzuri ambaye ni mtumishi wa Mungu, ambaye ananiombea, ambaye anathamini kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, na wakati mwingine anasababisha ninafanya kwa ufasaha zaidi kwa sababu yake. Kwa sababu pia ya maombi yake na kwa sababu ya ushauri wake na kwa sababu na kwa namna mbalimbali ambavyo ananikea. Lakini nimekuwa na muda na familia na kuweka watoto namna ambavyo wanatakiwa kuwa, kwa sababu wanajua baba yao ni mtumishi. Na nikwambie tu kwamba kwenye huduma kitu cha kwanza ni Mungu. Cha kwanza kabisa ni Mungu. Cha pili ni familia. Alafu cha tatu ni huduma. Sasa ukishaweza kumanage hivyo vitu, huduma itaenda vizuri sana.
Itaenda vizuri.
Kwa sababu wa kwanza ni Mungu, alafu wa pili, cha pili ni familia, na cha tatu ni huduma. Sasa watu ambao huwa wanafeli na kutekeleza familia, kutekeleza au kutelekeza familia zao ni pale wanapomfanya Mungu wa kwanza, alafu huduma ya pili, alafu familia ya tatu.
Kutelekeza.
Sio sawa.
Kuna hivi uliwahi kupata jaribu la kuanguka dhambini tangu umeanza utumishi? Yaani jaribu ambalo unaona kabisa hili huyu mwanamke amekuja huyu, mbona kama anataka uliwahi kupata jaribu hili?
Toka nimeanza huduma, hapana.
Kabisa.
Hapana. Sijawahi kupata.
Yaani huwa mnawezaje kukabiliana nayo? Kwamba kuona kabisa huyu ni kama anataka tu kuniangusha. Yaani umekuja ofisini pale anajitika sasa, unajua mtumishi, mtumishi. Haya, kwa vyovyote na nyinyi ni binadamu.
Kusaga kwenye hizi huduma ambazo tunafanya, ni wengi pia wanakuja, lakini kama ulivyosema sio kila mmoja anakuja kwa ajili ya huduma. Yaani unajua kuna wengine wanakuja kwa ajili tu ya nia ya kukuangusha. Ya, na hao wapo na hawajaanza kuwepo leo. Walikuwepo toka zamani. Hata Delila, unakumbuka Samson alipoteza nguvu zake kwa sababu Delila alikutana na mtu ambaye aliweza kumdanganya.
Yeah.
Lakini kuna watu ambao wanakuja ofisini au kwenye huduma kwa mazingira ya kutaka kumwangusha mtumishi. Lakini kwa sababu wakati mwingine sio wakati mwingine, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, na sisi tunajua nini tumeitiwa, tunakuwa makini kwa sababu Mungu mwenyewe Roho Mtakatifu mwenyewe anakuambia huyu mtu sio sawa.
Okay. Sio sahihi. Anasema nawe kabisa.
Ya, hiyo sasa kabisa unasikia kabisa huku ndani. Unajua kuna mtu anaweza akaja na nisimwombee. Na sio wawili au watatu. Kuna watu wameshakuja na sijawaombea.
Yaani unamwambia sikuombei.
Yes, unamwambia sikuombee kwa sababu unasikia huku ndani na unasikia kabisa sauti ya Mungu kwamba huyu amekuja sio kwa sababu ya anataka maombi, amekuja kwa sababu ya vitu vingine.
Baada unapomwambia sikuombei, Huwa unampa na suluhu akafanye nini ili aje umuombee?
Ninamwambia hujawa tayari ukuja kwa ajili ya kuombewa.
Mimi mtumishi si nimekuja uniombee, mimi nimekuja uniombee.
Haujawa tayari.
Sasa wewe unasemaje mimi sitaki kuombewa?
Au mimi ndio ninasikia. Mimi ndio Mungu anaongea na mimi. So ninapokuambia kwamba siko tayari kukuombea kwa leo, njoo siku nyingine, kuna kitu ambacho Mungu ameniambia.
Kwa hiyo hutaki kupingana na kile cha ndani
Siwezi kupingana kile cha ndani kwa sababu ninapotumika natumika chini ya uwepo wa Bwana Roho Mtakatifu. Yaani Mungu ndo ananitumia. Kwa hiyo kama ananitumia Mungu, yeye ndio Mungu napaswa kumsikiliza, sio? Unajua kuna wakati Petro alisema si sawa kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Tafsiri yake ni kwamba sisi tunatakiwa kusikiliza Mungu kuliko wanadamu.
kuliko wanadamu.
Na.
Sasa hivi kwa vyovyote level yako ya kiroho iko juu tofauti na hawa na watumishi wengine ambao wanaanza chini. Kuna wakati ambao unafika unafanya ratiba yako ya maisha yako kupitia Roho Mtakatifu, kwamba bwana uko ofisini pale, Roho Mtakatifu anakuambia bwana, unatakiwa uende Sombe chini pale, unatakiwa sasa hivi uende nyumbani, sasa hivi bwana, hapo ulipo ukae kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yatokea hiyo?
Yes, Roho Mtakatifu ananielekeza cha kufanya. Biblia inasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kwenye kitabu cha Warumi 8:14 Biblia inasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Watu wa rohoni wanaongozwa na Roho. So kama tutakataa uongozi wa Roho Mtakatifu, maana yake tutakuwa tunajiongoza wenyewe. Ya kabisa. Kwa hiyo ninasikiliza sana kile ambacho Roho Mtakatifu ananiambia. Kuna wakati kabisa ninatoka redioni nataka kujiandaa kwenda nyumbani, lakini ndani yangu nasikia nikeshe, nisiende nyumbani, na ninakesha kabisa.
Na unakesha kweli.
Kuna wakati kabisa nalala usiku, nikiamka naambiwa hii siku ya leo nataka kufunga, na najikuta nafunga. Sio kwamba nilikuwa nimejipanga, lakini naelekezwa cha kufanya.
Kwa hiyo ukiwa wa Mungu kuna mambo ambayo yanabadilika automatically
Automatically kuna mambo yanabadilika automatically. Nilishawahi kuondoka hapa nikaenda mpaka sehemu moja inaitwa nilitoka hapa siku moja nilifanya ibada ya lunch hour, na nilipomaliza nilienda mpaka sehemu moja, niliwasha gari nikakataa kukaa ofisini na sikupata utulivu. Nikakataa kukaa ofisini, nikawasha gari nikaondoka, nikaenda mpaka sehemu moja inaitwa Sanawari.
kule juu kule,
Sanawari kule juu. Na niliingia kwenye duka la mtu mmoja na nilikamuulizia mama yuko wapi, akaniambia yuko sehemu fulani. Nikamwambia nipeleke. Nilipokwenda nikamkuta huyo mama yuko sehemu fulani anafanya biashara zake.
na ilikuwa ni sehemu mbaya,
Haikuwa sehemu mbaya, ilikuwa ni sehemu nzuri tu, yuko anafanya biashara zake za ufugaji. Lakini nilipofika akaanza kuniambia anayoyapitia.
na ni Roho Mtakatifu amekusukuma tu uende,
Sijapigiwa simu wala nini, niliondoka hapa kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Na nilipofika akaanza kuniambia yale ambayo anapitia, na nikaanza kumwombea pale pale. Na nilipoanza kumwombea nikaomba kwa ajili ya mifugo yake, nikaomba kwa ajili ya ndoa yake, nikaomba kwa ajili ya maisha yake.
na moyo wako ukapata amani.
Moyo wangu ukapata amani kabisa. Baada ya hapo nikaondoka nikarudi kanisani. Nilipata amani kabisa kabisa kabisa. Lakini pia tukio lingine ambalo ninaweza nikakwambia kwamba Roho Mtakatifu usipomsikiliza unajikuta wewe kwenye matatizo. Siku moja nilikuwa kwenye ibada moja kubwa sana, nikihudumu hapa, na nguvu za Mungu zilitembea kwa kiwango kikubwa sana, na Mungu alifungua watu na kuwatendea watu kwa kiwango kikubwa sana. Lakini nilipokuwa mwishoni kabisa ninakaribia kumaliza ibada, kwa sababu niliona muda umeenda, Roho Mtakatifu akaniletea mtu ambaye ninatakiwa kuhudumia maisha yake, na nilitakiwa kutamka kitu ambacho kitamfungua huyo mtu. Lakini kwa sababu nilipoangalia muda nikaona muda umeisha, nikakatiza ile ibada. Nilichokipata siku hiyo sintakaa nikisahau, na sintakaa niache kuikaidi sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu nilipotoka kumaliza ibada moyo wangu haukuwa na amani, yani sikupata amani mpaka naenda nyumbani usiku, sikula chakula, kwa nikalala. Nilipoamka sikupata usingizi, nililala lakini namtoka kitandani, najikuta narudi kitandani lakini narudi naamka, napanda lakini naamka. Baadaye nikajikuta nimeamka mida ya saa 8 kuomba, ndipo Mungu nikaisikia sauti yake, kwa sababu nilikuwa namuuliza Mungu, kwa nini napata hali hii?
Inakuwa
Kwa nini napata hali hii? Hali inakutokea? Kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu nimehudumia watu kwa nguvu kubwa sana. Watu wamefunguliwa, watu wamepona, nguvu za Mungu zilikuwa zinatembea. Kwa nini mimi sina amani wakati wengine wamefunguliwa? Ndio akaniambia mwishoni kabisa, kuna mtu nilikupa habari zake unatakiwa nikapuuza.
ukapuuza.
Kwa hiyo kuanzia hapo niko makini sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Roho Mtakatifu ninamsikiliza na nafuata mwongozo wake.
Mimi natamani siku moja itokee na mimi mchungaji ya kioo aisikie sauti aseme bwana, unatakiwa uende kwa kina Kusaga kijijini. Mimi nitafurahi sana mtumishi. Sasa tumalize na jambo moja.
Asante sana ya.
Tumalize na jambo moja.
Wewe umesema unaitwa Werele Akio, kwa vyovyote unatokea Meru.
Ndio.
Meru mtumishi kule matukio yamekuwa ni mengi sana. Mimi ni mwandishi wa habari, nimekuwa nikienda nikikava matukio mengi ya kutisha. Tukio la mwisho la yule mwanamama ambaye aliuawa akawekwa kwenye kinyesi kile cha ng'ombe akafukiwa, lakini watu walibaini baada ya kuonekana mguu. Ni Meru huko. Huku huku Meru kuna binti mmoja yeye alikatwa koromeo na nini na vitu kama hivyo. Huku huku Meru ndo kuna kipindi kile yule kijana alimuua mama yake akanywa na damu. Huku huko Meru matukio ni mengi. Huku Meru kuna askari mmoja aliwahi kuuawa kwa kukatwakatwa na mapanga. Meru kuna nini na nini ambacho kinafanyika? Nyie ni watumishi mnatokea huko
Kusaga ninadhani ni shetani tu. Shetani ndio yuko kazini. Unajua kama Mungu ambavyo Mungu yuko kazini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanafunguliwa, na shetani yuko kazini kuhakikisha kwamba na yeye anatekeleza ajenda zake. Kwa hiyo mimi nasema ni shetani. Yote hayo yanayotokea huko Meru na sehemu nyingine mbalimbali ni shetani. Na wacha nikuambie, kila kabila lina madhabahu zake au kila kabila lina miungu yake. Kwa hiyo inawezekana pia ni miungu au ni nguvu za giza au ni watu ambao wanataka maisha ya haraka haraka. Unajua Kusaga watu wamekuwa wakipenda, yani wanataka tu kulala na kesho yake waamke wakiwa matajiri. Kitu ambacho hakiwezekani. Sasa ukishindwa kuwekeza kwa Mungu, ukishindwa kuwa mtu wa ibada, ukashindwa kuwa mtu wa maombi, ukashindwa kuwa mtu wa neno la Mungu, ukashindwa kuwekeza maisha yako kwenye ulimwengu wa roho, kuhakikisha kwamba yale maisha yako halisi kwenye ulimwengu wa roho yanaachiliwa na kuja kimwili kwa njia ya maombi na kwa njia ya Mungu, utaenda tu huko duniani kwenda kufanya vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo hivyo vitu vinapotokea huko Meru na sehemu mbalimbali, mimi ninavihusisha na mambo ya kishirikina. Ni mambo ya kishirikina, mambo ya nguvu za giza. Kwa hiyo watu ni watu ambao hawataki, wanataka tu kulala na kuamka kesho wakiwa wamefanikiwa.
wakiwa umefanikiwa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni hatari sana. So tunaendelea kuomba Mungu ili ufalme wa adui uendelee kuharibika.
Hivi mtumishi, hili naomba niliulize, japo wengi huenda wengine wanaweza kalipenda ama wasilipende, lakini kwa sababu watu wengi wanauliza hivyo, na mimi ngoja niulize kwa niaba yao. Kuna swala la mafuta ya upako, chumvi pamoja na maji na vitambaa na vitu kama hivyo. Hivi huyu Mungu aliyeko juu hawezi kusikia bila hivi vitu?
Umeniuliza swali ambalo ni swali ambalo watu wengi wanatamani majibu, kusikia majibu kutoka kwangu. Labda wengine wanajua kabisa huyu mtumishi ni mtumishi ambaye amekuwa akipingana na hivyo vitu. Swali lako ni zuri sana. Nataka nikuhakikishie tu mwandishi wa Wananchi kwamba Mungu hakuna anachokishindwa.
Sawa.
Na Mungu hakuna anachokishindwa, na hakuna siku Mungu atakaa ashindwe.
Sawa.
Toka nimeokoka sijawahi kuona Mungu akishindwa chochote.
Sawa.
Na toka kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna mahali Mungu aliwahi kushindwa. Lakini kitu kingine cha pili ninachotaka kuambia, Mungu hahitaji msaada. Yaani hahitaji kusaidiwa, na hakuna mtu anaweza akamsaidia Mungu automatically. Lakini pia hakuna kitu chochote kinaweza kumsaidia Mungu kufanya kazi au utendaji wake. Kwa hiyo hivyo vitu vinavyotumika kwa sasa hivi ninadhani, nataka tu nithibitishe kwamba ni kuzimu imeibua hivyo vitu na kuvileta makanisani ili kudhoofisha nguvu ya Mungu, ili kudhoofisha nguvu iliyoko ndani ya lile jina la Yesu. Kwa hiyo hivyo vitu ni vitu ambavyo ni ajenda ya kuzimu, kwa sababu nilipookoka au nikiwa Sunday school toka zamani sikukuta hivyo vitu. Hata wana watakubaliana na mimi kwamba hukuvikuta au hakuwahi kuvisikia hivyo vitu. Lakini siku nyakati hizi vipo sana. Maji, chumvi, mafuta na vitambaa na vitu.
Vitambaa.
Nasikia siku hizi hata ukipiga picha mkono wako, ukiusema ni mkono, kama ni mkono wa mtumishi, watu watagombania wakinunua. Ninachojaribu kusema ndio lile swali uliloliuliza kwamba watu wanasema utumishi ni biashara. Kwa namna hiyo sasa ndio pale watu wanaanza kusema kwamba hizi ni biashara. Lakini ni kweli kwamba hivyo vitu ni sanamu kama sanamu nyingine. Na neno la Mungu linasema usiabudu miungu mingine. Maana hiyo ni miungu iliyoinuka kupokea utukufu. Ndio maana wasikia mtu anakuambia nilipokunywa maji, nilipojipaka mafuta nikapona. Lakini mtu ambaye hana neno ndani yake, lakini mtu ambaye hajui kuomba, hawezi, lakini anakuambia vime. Kwa hivyo ni vitu vimetoka kuzimu kuja kuzima nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu. Kwa hiyo hivyo vitu haviwezi vikawa msaada kwenye maisha ya watu.
Kwenye utumishi wako kuna wakati labda ukiwa hapa ama kokote, mtu aliye kukuambia mtumishi, Maji, tunapataje maji? Hiyo hujawahi kupata hiyo?
Sijawahi kupata hiyo, hawajawahi kuniambia habari ya maji, kwa sababu wanajua huduma yangu iliyoko ndani yangu, wanajua kile ninachokihubiri. Yeah, na nimekuwa nikisimama bila uoga, bila hofu, nikikemea hivyo vitu. Na labda kwenye ibada ambazo ninahubiri na kama unasikiliza umekuwa ukinisikia hata kwenye vipindi vya redio nikizungumzia kwamba hivyo ni vitu ambavyo vimetumwa kwa ajili ya kudhoofisha. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza mimi kuniambia mtumishi, naomba una maji, kuna huduma maji, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hivyo vitu si visapoti.
Lakini wanasema Yesu alitumia hii, alikoroga nani matope yale akampaka yule kipofu akaona. Lakini kuna wakati pia alitumia maji na nini.
Nataka nikuambie Kusaga, ufunuo ambao aliupata Yesu kwa wakati ule, hakuna mahali pengine aliwahi kurudia.
Pale alipotumia maji hakuna kwingine popote.
Hakuna mahali, hakuna mwingine tena aliyewahi kufanya hicho kitu. Ufunuo unapokuja kwako Kusaga, unakuja kwa ajili ya mtu mmoja na hauji kwa ajili ya grupu la watu.
Kwa hiyo kiufupi miujiza haina formula.
Miujiza ina formula. Kwa hiyo kwa kusema kwamba Yesu alimpaka mtu matope, na wewe mbona siku hizi huoni sasa watu watumishi hao wakipaka watu matope? Hujawahi kuona? Wewe umeona?
Habijawahi kuona.
Mbona wafanye hicho kitu? Lakini wanatumia maji. Ndio ile nasema ni biashara. Wanatumia mafuta, ndio ile nasema ni biashara. Okay, umewahi kufanya research kwamba haya mafuta wanapewa bure?
Hapana, hawapei bure.
Wanauziwa.
Wanauziwa.
Umewahi kufanya research kwamba maji wanapewa bure?
Hapana, wanauziwa.
Wanauziwa. Hizo ni biashara. Kuna mchawi mmoja kwenye Biblia aliwahi kuwafuata wakina Paulo na akawaambia, naomba niwape pesa mniuzie hizi nguvu. Paulo akawaambia, potelea mbali na pesa zako. Nani alikuambia nguvu ya Mungu huwa inauzwa? Kwa hiyo hizo ni biashara, hivyo vitu ni biashara. Kwa hiyo ufunuo, kwa mfano mimi kama mimi nikiwa ninaomba kuhudumia mtu, alafu Mungu akanifunulia kwamba mpe Kusaga maji, nitachukua maji ya ni ufunuo wako, sio wa jamii nzima. Kwa saa ile nitachukua maji alafu nitakwambia kunywa, alafu yale mengine nitatupa na sitakuuzia, lakini sitafanya hivyo tena kwa mtu mwingine, kwa sababu Yesu alipopaka yule matope, so alikuwa vipofu walikuwa wengi tu, hakuwahi kurudia. Lakini kuna mtu mwingine, ana mtumishi mwingine wa Mungu ambaye ni Elisha. Watu wa mjini walimwambia, maji haya watu wa nchi hii ni wazuri na eneo hili ni zuri sana, lakini maji yake yanazalisha mapooza kwenye maisha ya watu. Elisha akaagiza chumvi, akamwambia leteni chumvi. Akuambia wanunue chumvi, aliwaambia leteni chumvi, na alichokifanya ni kuchukua ile chumvi alafu akaitupa kwenye yale maji na akasema hivi, nimeyaponya haya maji, Bwana asema nimeyaponya haya maji na hakutatoka tena mapooza kwenye haya maji.
Leteni
Na ile chumvi wakarudi nayo, na hakuwahi kutumia Elisha. Miujiza ilitokea, alifanya mikubwa, alienda kumfufua mtoto ambaye alimwombea mwanamke ambaye hajapata mtoto, na baadaye akaenda akamfufua, lakini hakutumia chumvi. Mungu alimfunulia kitu kingine. Sasa siku hizi watu wanachukua mafunuo yaliyoko kwenye Biblia, lakini sio hayo ambayo Roho Mtakatifu anawaambia, alafu anayarudia rudia. So kila wakati maji, kila wakati chumvi, kila siku fruto, kila siku mafuta. Hizo ni biashara Kusaga, na zinaharibu kama nilivyosema, zimetumwa kutoka kuzimu kuodhofisha nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu, ili watu wasiendelee kuliamini jina la Yesu, waamini vitu. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima, ndiye anayeweza kuponya, ndiye anayeweza kufungua, na hivyo vitu vinavyofanyika ni biashara. Ukitaka kujua ni biashara, huwezi kukuta hata siku moja mtu anakuambia uje na maji yako kutoka nyumbani, lakini huko kwenye huduma utaenda utakuta maji yanauzwa tena na lebo za huduma fulani. Kwa hiyo
za huduma fulani ya.
wanauza. Kwa hiyo hizo ni biashara, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu pale msalabani hakuwahi kusaidiwa, na hata leo haitahitaji msaada. Yeye jina lake linatosha kumfungua mtu, linatosha kumponya mtu, linatosha kufanya kila kitu kwenye maisha ya watu, na jina lake linajitegemea na hahitaji msaada wa kitu chochote.
Anaitwa Pastor Warieli Akio. Namba zake tutaziweka hapa kwenye screen. Hizo ndio namba zake za simu. Ukitaka kuwasiliana naye, ukiwa na jambo unamshirikisha, basi mtaweza kuzungumza kwenye mitandao yake ya kijamii. Kwenye Facebook andika mchungaji Warieli Akio, kote nadhani utampata kwa jina hilo.
Warieli Akio.
Mimi jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Kushukuru sana Pastor Warieni.
Barikiwa sana Kusaga.
Mungu akutunze sana.
Mungu akuhifadhi sana.
Asante sana.
Ninakubariki na Mungu akufanikishe na Mungu akutendee na malango yako yakawe wazi daima, yasifunge mchana usiku.
Amina. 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 Amina.
Amen.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Nimeombewa maombi hayo zaidi sana na mimi Mungu akae nami siku zote. Wakati tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2023, wakati mwema, kwa heri.